Kuhusu swala la najisi, tukabainisha najisi ni uchafu ambao unalazimika kwa Muislamu kuweza kuuondosha unapokuwa katika maeneo kama ya mwili au sehemu anayokaa. Tukataja najisi ya kwanza ni damu. Najisi ya pili tukataja ni mkojo, tukabainisha sampuli za mikojo ambazo ni najisi. Katika swala la damu niliulizwa baada ya kwamba nimebainisha kwamba damu iliyokatazwa ambayo ni najisi ni damu almasfuha, ni ile damu nyingi. Sasa leo kuna chakula kimoja kinapikwa sana, kinauzwa, na baada ya kufuatilia chakula hiki ni kwamba kinachanganywa ndani yake damu, watu wanakiita mturaa. Sijui kakifahamu hicho mturaa, ni kama utumbo hivi kimezungushwa, kinachomwa kama nyama choma hivi, watu wanakiita mturaa. Kamuulize mchoma mturaa, hivi ni kitu gani hichi kinachopikwa hivi? Atakwambia ni damu hii, nilikusanya damu nikaichemsha. Kwa hiyo inapochemka inakuwa kama maini hivi, kisha anachukua anaijaza ndani ya utumbo, baadaye anaifunga, anaichoma, kisha anauza kipande kipande. Kwa maana hii mturaa ni haramu Muislamu kula. Kwa hiyo Muislamu anayekula mturaa afahamu kwamba anakula najisi, ni sawa na kula nguruwe, ni sawa na kula mbwa. Kwa hiyo umeingiza katika mwili wako kitu ambacho ni najisi, alafu tena ni kitu ambacho ni haramu. Kwa hiyo umeingiza najisi, alafu umeingiza kitu ambacho ni haramu. Mimi naweza kusema labda waliokuwa wanakula walikuwa hawajui, kuona labda ni nyama choma hizi, lakini bilhakika kamuulize mchoma mturaa atakwambia ni damu. Kwa hiyo Muislamu ni haramu yeye kula vitu kama hivyo, na swala la damu limeelezwa ndani ya Qur'ani, sio ni wanachuoni, sio ni aya. Juzi nilikuwa napita eneo fulani, naona watoto wa skuli wampanga laini, wakiwemo watoto wa Kiislamu wametoka skuli, wamepanga laini katika sehemu ya choma mturaa, kila mmoja na pesa yake akanunue. Ni kwa kuwa labda hawajui, lakini ni damu zile. Kwa hiyo ni haramu Muislamu kula mturaa ambao asili yake ni damu iliyokusanywa ikapikwa, kisha baadaye ikachukuliwa ikatiwa ndani ya utumbo ikachomwa. Hili ndilo ambalo nilitaka kubainisha jana, sikulibainisha. Kwa hiyo najisi tulisema ni damu au matapishi au usaha ukiwa ni mwingi au mkojo. Kwa hiyo jana tulitaja vitu viwili hivyo. Tunakuja najisi ya tatu, alghaib. Alghaib mavi ni najisi illa alghaib alhayawan alladhi Yukalu lahmuhu, isipokuwa mavi au kinyesi cha mnyama ambaye analiwa nyama yake siyo najisi. Unaona hapo, mnyama ambaye analiwa, wakina ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, kinyesi chao sio najisi. Kwa hiyo kisikutie wasiwasi, kama tulivyobainisha jana. Mtume anauliza na maswahaba, je, tunaweza tukaswali katika zizi la kondoo au mbuzi? Asema swallu, wakati mle ndani kuna kinyesi cha wale wanyama zizini, ishara ya kuonesha kinyesi cha wanyama wanaoliwa sio najisi. Kuna baadhi ya wanachuoni katika madhehebu fulani, akiwemo Imamu Abu Hanifa rahimahullah, Allah amrehemu, yeye alisema ikiwa ni wanyama wanaoliwa lakini kinyesi chao kina harufu kali kama vile kuku, bata, basi vinyesi vyao vitakuwa ni najisi. Lakini hana ushahidi wa hayo anayosema. Lakini almuhimu, maadamu analiwa nyama yake, kinyesi chake kitakuwa sio najisi. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akatumia kinyesi kile, na kama kitakuwa kimeshika nguo yake, kinyesi cha ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, basi nguo ile sio najisi, anaweza kuifuta, sio kwamba imeingiwa na najisi. Na kinyesi cha mnyama asiyeliwa, paka, vyote hivyo, la mwanadamu kinyesi chake ni najisi kwa mujibu wa aya katika Qur'an, au jaa ahadun minkum min al-ghaib. Swala likaibuka katika fiqhu nawazil. Tulikushaeleza fiqhu nawazil ni mambo yaliyoibuka sasa. Zama za Mtume kulikuwa hakuna, lakini leo yamechipuka. Swala la utumiaji fertilizer ile mbolea ima ya kinyesi cha mwanadamu kukuza mimea, alafu kula mimea ile. Tuchukulie mtu anakusanya kinyesi cha mwanadamu mavi yale, kisha anatumia kukuzia mimea, sukuma, mchicha. Je, mchicha ulioota kwa kutumia kinyesi cha mwanadamu ukanawiri vizuri, je, utafaa kuliwa mchicha ule? Sasa ni mambo yaliyoibuka, zama za Mtume kulikuwa hakuna. Au leo kuna kitu kinaitwa al-istihala, Sababu ni mambo yanaitwa nawazi yaliyotokezea sasa hivi, teknolojia imeendelea. Sasa usafishaji ule wa vitu vichafu vikawa visafi baada ya kwamba asili yake vilikuwa vichafu, je, Muislamu anaweza akatumia? Inaitwa nawazi. Sasa kuhusu swala la mbolea ya kinyesi cha mwanadamu, wanachuoni wanasema ikiwa mmea ule utaota kwa kukua kwa najisi ile, mmea ule sio najisi endapo najisi ile haikugusa ule mmea. Lakini ikiwa ni swala utamwagilia juu kiasi ya kwamba mchicha ule unapata najisi ile, yaani mbolea kuinyunyizia juu, basi mmea ule utakuwa ni najisi. Lakini kama ni swala ya ulipanda katika shina lake, ulifukua ukaweka, kwa hivyo ikakuwa, sio najisi. Lakini kama ni mbolea ya kunyunyiza juu juu, kwa hiyo tutasema mmea ule umeangukiwa na najisi. Kwa hiyo Muislamu akitaka kula ni akaoshe, aondoshe ile najisi. Hivi ndivyo walivyosema, unaweza ukatumia chakula kilichopatwa kwa najisi maadamu najisi ile haikugusa ule mmea. Na pia unaweza ukatumia maji yaliyokuwa najisi yakasafishwa ukatumia katika swala la upanzi ule, lakini ikaleta mgogoro katika swala la kutawadha. Maji yaliyokuwa najisi yakasafishwa yakawa dhahiri, je, inaweza kutawadhia? Wakasema jamhuri ya wanazuoni, wengi katika wanazuoni wakasema unaweza ukatumia maadamu yametoka katika asili yake yakaingia katika usafi, isipokuwa mwanachuoni Imamu Shafii rahimahullah na Imamu Ahmad ibn Hanbal, wao walisema kitu chochote ambacho kilikuwa ni najisi, akitwahiriki hicho, hata kikafanywaje kitabaki kuwa ni najisi, ila alkhamru, isipokuwa pombe ikibadilika ikawa siki. Kwa Imamu Shafii yeye akasema isipokuwa pombe ikibadilika ikawa siki, sababu ili iwe siki, kwanza pombe unaweza ukabadilisha ikawa siki, na siki inatumika, unaweza ukatumia siki, lakini vitu vingine vyote vya najisi asema hata vikibadilishwa vitabaki katika hali ya unajisi wake. Imamu Shafii na Imamu Ahmad ibn Hanbal katika madhehebu ya Hanbalia, na wale wengine wakasema inaweza ikabadilika, ikiwa ikibadilika ikawa katika hali ya usafi, ni kweli ilikuwa najisi, lakini ikasafishwa ule unajisi ukaisha, maji yale yakabaki sasa ni dhahiri, yanaweza yakatumika. Kwa hivyo mavi, kinyesi cha mwanadamu na mnyama asiyeliwa ni najisi. Wanazuoni walitofautiana kuhusu punda al-ahliya, punda wa nyumbani. Huyu punda wa nyumbani huyu, wajua katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanzo mwanzo, punda alikuwa analiwa, himarul ahli, Wa himaru ahliya, ndoa za starehe na ulaji wa punda, Mtume akaharamisha kipindi kile. Sasa ikabaki, je, kinyesi chake ni najisi? Wakati mwanzo alikuwa analiwa, wanachuoni wakatofautiana, lakini farasi anaendelea bado hakuharamishwa, yeye aliendelea kuliwa. Asma binti Abi Bakr radhiallahu anha asema, dhabahna farasa fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam faakalnah, tulichinja farasi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamla. Kwa farasi analiwa, kwa kinyesi chake sio najisi maadamu farasi analiwa. Na wale walioharamisha, waliosema punda ni haramu kwa hadithi ile ya uharamisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna wale waliosema punda si haramu, labda Mtume alikataza watu wasimchinje punda akihofia kwamba akitoa ruhusa hiyo watu wachinje punda, watu watakosa cha kuwabebea mizigo. Kwa hiyo ndio maana akaharamisha, sio eti mwenyewe ni haramu. Lakini ni kauli chache hiyo, lakini kauli yenye nguvu kabisa, hadithi ziko sahihi. Punda alikwisha haramishwa, haliwi, lakini farasi analiwa na kinyesi chake kitakuwa sio najisi. Najisi nyingine, labanu alhayawan alladhi la yukalu lahmuhu najisun, maziwa ya mnyama asiyeliwa nyama yake ni najisi. Maziwa ya mnyama asiyeliwa nyama yake ni najisi. Maadamu tu haliwi, basi maziwa yake pia ni najisi. Lakini wanachuoni wakaeleza yanaweza yakatumika ala sabili ilaji, kama njia ya kujitibu, ikiwa ni tiba ala alabdani, juu ya mwili, sio kugandwa. Wapo baadhi ya wanachuoni wameruhusu kugandwa maziwa ya mnyama asiyeliwa nyama yake, ikiwa imesemekana ina dawa, ikiwa hakuna dawa nyingine. Ingawa baadhi ya wanachuoni wamepinga hilo, wakasema Mwenyezi Mungu hafichi dawa au haweki dawa katika kitu ambacho alikwisha kiharamisha. Yaani kitu kimeharamishwa, alafu Allah akajalia eti kuna dawa humo, mtu asikudanganye hilo. Allah haweki dawa katika kitu ambacho alikwisha haramisha. Sasa ukienda katika nchi za uzunguni kule utapata kuna maziwa ya punda yanauzwa, na tafiti za hivi karibuni zimeonyesha maziwa yanayofanana na maziwa ya mama, yaani mtoto aliyekosa maziwa ya mama, maziwa anayopendekezwa anywe yanayoshabihiana kabisa, sanjari kabisa na maziwa ya mama ni maziwa ya punda, sio maziwa ya ng'ombe wala mbuzi wala ngamia. Maziwa ya punda ndiyo maziwa yanayofanana kabisa na virutubisho vinavyopatikana katika maziwa ya mama. Hii ni tafiti ya hivi karibuni. Na nchi za Ulaya maziwa ya punda yana soko kubwa yakilinganishwa na maziwa ya kawaida, lakini kwa Muislamu itakuwa ni haramu maziwa yale, kwa sababu punda alikwisha haramishwa, ni haramu. Kwa hivyo maziwa ya mnyama asiyeliwa basi itakuwa ni Najisi. Lakini katika njia ya kujitibu, baadhi ya wanazuoni wasema unaweza ukatundikiwa, umeambiwa maziwa haya ukiweka katika kidonda, kile kidonda kitapona, sijui, lakini basi unaruhusiwa kwa dharura ile, ikiwa hakuna dawa nyingine, kuweza kutumia maziwa kama yale. Najisi nyingine, alkalbu, mbwa. Mbwa ni najisi, lakini wanachuoni wakatofautiana kuhusu huyu mbwa. Nadhani tulieleza kule nyuma, tulitoa darasa kuhusu mbwa tu. Wanachuoni wakatofautiana kuhusu unajisi wa mbwa. Mwanachuoni aitwaye Malik ibn Anas mwenye madhehebu ya Almalikia, aliyekuwa imamu wa msikiti wa Almadina Almunawwara katika karne ya sita, mwanachuoni mkubwa, madhehebu yake ya Almalikia, yeye amekwisha sema wanyama wote sio najisi, wanyama wote sio najisi, kwa sababu hakuna aya wala hadithi iliyosema mnyama fulani najisi. Kwa hiyo kwa mujibu wa madhehebu yake ya kwamba mbwa sio najisi, mwacheni mbwa, mbwa hana unajisi wowote. Alipoulizwa leta ushahidi kwamba jibwa sio najisi, alisema kwamba hakuna aya, hakuna aya wala hadithi iliyotamka moja kwa moja kwamba jibwa ni najisi. Hakuna. Unapofungua Qur'ani nzima, maeneo ilipotajwa jibwa imetajwa habari ya kutumia jibwa kwenda kuingia. Allah ameruhusu Muislamu kutumia mbwa kwenda kuingia. Sasa ingelikuwa ni najisi, Allah hangelitoa ruhusa hiyo katika Qur'ani. Allah asema mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, hayo majibwa mnayafunza ili kuweza kuingia wanyama. Sasa kama ni najisi, Allah hangelitupatia ruhusa hiyo. Kwa hiyo Imamu Malik asema hivi, kwa hiyo hakuna unajisi wa jibwa. Akaja Imamu Abu Hanifa akasema jibwa sio najisi, lakini unajisi wake ni jute, zile jute na matemate yake na unyevunyevu wake ndio najisi. Kwa hiyo anapokuramba basi itabidi uoshe mara saba, au labda amenyeshewa yale majimaji yake au jasho lake itakuwa ni unajisi. Imamu Abu Hanifa. Anakuja Imamu Shafii rahimahullah asema jibwa yote ni najisi, yeye mwenyewe na hizo nywele zake, yaani jibwa mwenyewe yote ni najisi. Wanapoambiwa walete ushahidi wa unajisi wa jibwa, walitaja ile hadithi ya Abu Huraira mashuhuri ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum, mbwa anaporamba chombo cha mmoja wenu, basi akioshe mara saba, mojawapo atumie mchanga. Mnaona hapa, kioshe mara saba na mojawapo atumie mchanga. Imamu Malik asema hakuna neno najisi hapa, Mtume amesema tuoshe, kwani amesema najisi? Na hawa akasema kuosha huku mara saba ni ishara ya kuonyesha najisi. Si Mtume asema ioshe mara saba? Kwa hiyo wasema hii ina maana kwamba ni Vile unavyoambiwa kabla ya kuswali unahitajika utawadhe. Kwa hiyo unapoosha mkono, ule mkono najisi, osha uso, osha mikono ni najisi ile. Kwa hiyo Mtume anapokuambia kioshe mara saba haimaanishi kwamba ni najisi. Haya ndio mantiki aliyoyatumia Imamu Malik kusema hakuna hadithi ya unajisi wa jibwa. Kwa Imamu Shafii yeye ameshikilia kwamba najisi jibwa ni najisi moja kwa moja. Imamu Abu Hanifa anasema ni yute zake, wakati Imamu Malik yeye asema jibwa mnyama, hakuna katika wanyama aliye najisi. Na mpaka katika baadhi ya madhehebu yake wakasema jibwa sio haramu kumla, unaweza ukamla jibwa, lakini ni makruhu. Almuhimu, nimeyabainisha haya ili kuweza kueleza ikhtilafu za wanachuoni juu ya swala la jibwa, la unajisi wa jibwa. Kwa hiyo tumepata hapa pana kauli tatu za wanachuoni. Kuna kundi moja lilisema jibwa sio najisi, wakati kundi la pili likasema unajisi wa jibwa ni jute zake, mate, unyevuunyevu wake, wakati kundi la tatu likasema jibwa ni najisi moja kwa moja. Najisi nyingine ni almaitatu, mfu, kitu kilichokufa chenyewe, maita, maiti, kitu kilichokufa ni najisi, illa maitata aladami, isipokuwa maiti ya mwanadamu sio najisi. Lakini itakapotokezea mnyama amekufa mwenyewe, basi anakuwa ni najisi, isipokuwa vitu viwili, illa maitatu samak wa maitatu aljarad wa ma laysa lahu damun sa'il, isipokuwa samaki. Samaki akifa sio najisi. Ndio maana huambiwa ukimshika samaki akiwa hai lazima umchinje. Wewe ukipata samaki amekufa baharini unaweza ukamla, sio najisi. Lakini ukimpata mbuzi amekufa ni najisi, usimle, ni haramu. Lakini ukipata samaki amekufa ni halali. Waljarad, na nzige, parare wale, ukipata amekufa unaweza ukamla, hakuna ulazima wa kumchinja. Kwa hiyo sio najisi. Hatuzungumzii swala la kula, lakini tunazungumzia kuhusu swala, je, ni najisi? Sio najisi. Na pia wama laysa lahu damun sa'il la yanjusu lma, na kila kiumbe ambacho hakina damu kinapokufa juu ya maji, yale maji hayanajisiki. Kila kiumbe ambacho hakina damu, maadamu hakina damu, basi kikifa sio najisi. Endapo kitatumbukia ndani ya maji, usiseme ah, maji yameingia na najisi, wacha niyamwage. Mnyama asiyekuwa na damu kama mende hivi, mende yule mende hana damu, kwa hiyo akifa ndani ya maji, yale maji hayanajisiki, sio najisi. Kwa hiyo mnyama aliye na damu pia akifa ndani ya maji, kama vile panya akaanguka ndani mwa maji yako akafia huko, yale maji endapo kama ni machache yamenajisika, ni najisi yale, kwa sababu ni kiumbe ana damu. Lakini mende, sisimizi hawa hawana damu hawa. Kila mnyama ambaye hana damu akifa juu ya kitu hakinajisi kile kitu.
Mfu, kitu kilichokufa hatfa nafsihi chenyewe, mbuzi amekufa mwenyewe, ng'ombe amekufa mwenyewe, ni najisi vile, lakini inaweza ikatumika ngozi yake na nyama zake hazitumiki. Lakini kama ng'ombe amekufa, unataka kutumia ile ngozi yake, unaruhusiwa kuitumia ile ngozi katika baada ya kuisafisha ile ngozi. Na waludhu almaqtuu min alhayy najisun, najisi nyingine, kiungo kilichokatwa katika kitu kilicho hai ni najisi. Kitu kilicho hai kikakatwa, kile kiungo kilichokatwa ni najisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Madina aliwapata baadhi ya watu wa Madina kukata dudu za ngamia na kukata mikia za kondoo. Kwa hiyo kitu kilichokatwa katika kitu kilicho hai ni najisi. Kwa hiyo utapata kuna watu wanakata mkia wa kondoo, kondoo bado yuko hai, hajachinjwa, ule mkia unakatwa, watu wanatumia yale mafuta kupikia, ni najisi ile. Maadamu kiumbe cha kiungo kile angali hai, kile kitu kinakuwa ni najisi. Au inakatwa dudu eti itumike katika masala ya kutengeneza mafuta watu wale, ni najisi ile. Mtume alikataza kiungo kilichokatwa katika kiumbe kilicho hai. Lakini leo kuna fiqhu nawazi, mambo yaliyoibuka sasa. Je, mwanadamu anaweza akakatwa kiungo chake ili kumsaidia mwanadamu mwenzake? Mtume hayupo wa kuulizwa hivi. Kwa hiyo wanachuoni wanakaa wajadili, baada ya kwamba tumekubaliana kiungo kilichokatwa katika kiumbe kilicho hai ni najisi, je, anaweza akabakiziwa mwanadamu ile najisi ile? Kama Inalazimika usiswali na nguo hiyo, unaosha ile sehemu. Najisi nyingine iliyo wanazuoni wametofautiana ni manii, sperm. Manii je, ni najisi au sio najisi? Manii wanachuoni wamegawanyika madhehebu mawili makubwa, Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa wenye madhehebu ya Almalikia na Alhanafia. Makundi haya mawili yalisema manii ni najisi, sio najisi, sio najisi, manii sio najisi, manii ya mwanadamu sio najisi. Imamu Shafii na mwanafunzi wake Ahmad ibn Hanbal mwenye madhehebu ya Hanbalia, wawili hawa walisema manii ni najisi, manii ni najisi. Haya, tuangalie hoja zao walizozitumia kwamba manii ni najisi, manii sio najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha mke wa Mtume, wacha tuanze na hadithi ya Ammar ibn Yasir. Hoja aliyoitumia Imamu Shafii na Imamu Ahmad ibn Hanbal kuonesha manii ni najisi ni kwamba Ammar ibn Yasir, sahaba huyu radhiallahu anhu, asema katika maana ya hadithi, marra bi Nabii sallallahu alaihi wasallam wa ana aghsilu nukhama fi thawbi, siku moja Mtume alinipitia, nilikuwa nafua nguo yangu iliyokuwa imeshika makamasi, nikawa nafua, nabidika kuifua nguo ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ammar, kwani wewe hujui kilicho najisi kinachofaa kufuliwa? Kisha akataja katika mambo aliyotaja, akataja almaniyu, manii. Wacha kupambana kufua nguo iliyokuwa na makamasi, fua nguo iliyo na manii. Kwa hiyo Imamu Shafi akasema, mnaona hapa ishara ya unajisi. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana alikuwa anaswalisha, ataka kuswalisha, mara ghafla, yani swala imekimiwa, mara ghafla akaonekana anarudi nyumbani kwake. Nyumba yake ilikuwa imeshikana na msikiti. Alipokuwa amerudi nyumbani, sasa anarudi tena kuja kuwaswalisha, akaonekana katika nguo yake kuna sehemu alikuwa ameenda kuosha. Alipoulizwa asema palikuwepo na manii, ndio ilikuwa nimeenda kupaosha. Kwa hiyo akaja kuna sehemu alama ya maji na kwamba ametoka kuosha. Kwa hiyo Imamu Shafi asema, tunaona hapa ishara ya kuonesha ni najisi, ndio maana Mtume akaenda haraka kuosha akaja. Haya, wale waliosema sio najisi, hoja yao kubwa walisema Aisha radhiallahu anha asema, kuntu afriku mania nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa ninakwangura manii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokauka katika nguo yake, nilikuwa nakwangura. Kisha Mtume huvaa ile nguo anaenda kuswalishia. Unaona hadithi sahihi katika Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, hadithi maarufu. Nilikuwa na kwangura, yani anachukua kama kijiti hivi anakwangura kwangura, asema nilikuwa na kwangura manii yaliyokauka katika nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine siifui na kwangura, navaa naenda kuswalia. Kwa hiyo wakasema ingelikuwa ni najisi, basi Bi Aisha Walipoambiwa si aya inasema hakika ya pombe na kamari na kutazamia vyote hivyo ni rijsi, najisi. Wakasema unajisi wake, Allah anaposema rijsi haimaanishi kwamba yenyewe wewe, Allah anaposema kamari ni najisi, hakuonyesha unajisi wa kamari, ni maana inakusudiwa ni haramu. Kwa hiyo wakasema pombe ni haramu, lakini sio najisi, sio eti ukishika. Kwa hiyo zile pesa ulizopata kwa kamari, kwa hiyo umeshika najisi. Allah anakusudia ni haramu, ni mambo ambayo kwamba ukae ufikirie kwa ndani. Kwa hiyo wakasema wao kwamba pombe sio najisi, bali ni haramu, na sio kila kilichoharamishwa basi lazima kiwe ni najisi. Lakini jamhuri ya wanazuoni kwamba pombe ni najisi. Na leo kuna baadhi ya vitu vinatengezwa kwa matumizi kwa ajili ya kama vile perfumes, utaona zimeandikwa alcohol, zina alcohol ndani, kuna kiwango fulani cha pombe. Kwa hiyo hicho kisikutilie wasiwasi, vilivyotumika mle ni vichache sana, ni chache vile. Tulikwishaeleza najisi ndogo imesamehewa maadamu ni kitu kidogo, lakini kama itaangaliwa ikapatikana asilimia kubwa ni pombe, na ikawa uko katika yale madhehebu yanayosema pombe ni najisi, basi zile perfumes ambazo zina alcohol kujipaka itakuwa ni marufuku. Kama vile sanitizer nyingine zina alcohol zimetiwa hiyo, lakini itaangaliwa kama asilimia kubwa ni pombe pale, lakini kama asilimia pombe ni chache ndogo, wayufa an qalili, wasema chache unasamehewa. Kwa hiyo hizi ndizo najisi ambazo wanachuoni wameeleza katika vitabu vyao ya kwamba Muislamu ajiepushe na najisi kama hizi, na endapo zitakuwa ziko sehemu, basi atumie ule utaratibu uliowekwa kisheria jinsi ya kuondosha najisi kama ile. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.
Swali sasa. Nilikuwa nauliza kinyesi cha hawa ndege nao vipi?
Naam.
Wanauliwa na wasoliwa ni vile vile kama wanyama?
Auliza kinyesi cha ndege hawa, nadhani nimebainisha kwa mujibu wa madhehebu ya Imamu Malik, asema wanyama wote sio najisi, wanyama wote sio najisi, yeye peke yake. Na tukaeleza kauli za wanachuoni wengine ya kwamba hawa wanyama tuwagawanye makundi mawili, wanyama wanaoliwa na wanyama wasioliwa. Wanyama wanaoliwa ikiwa wanaliwa katika hao ndege au wanyama wote wanaoliwa, basi kinyesi chao sio najisi. Lakini mwanachuoni Abu Hanifa akasema kuna swala sikulitaja hapa, kuna mnyama anaitwa aljalala. Aljalala ni kila mnyama anayeliwa, lakini anakula najisi, anakula vitu vichafu, huitwa aljalala. Anakula vitu vichafu kama hawa mbuzi, hawa ng'ombe, hawa wanakula mapapasi, yaani wanakula vitu vichafu. Je, wanafaa kuliwa hawa? Ni najisi hawa? Sheria ya dini inaeleza maadamu wamekuwa ni jalala, kama vile bata wanakula vitu vichafu, yaani wanakula vitu ambavyo wewe mwenyewe unashangaa. Ndio maana wengine hata ukikia mimi sili bata. Sasa ikiwa Ni jalala hawa. Imamu Abu Hanifa akasema katika hawa ndege, wale ndege ambao kinyesi chao kina harufu mbaya ambayo inaingia katika alkhabaith, yenye kuwa ni chafu, kama vile mavi ya kuku, mavi ya bata, yale harufu yake si sawasawa na mavi ya mbuzi na ng'ombe, basi hivi vinaingia katika unajisi. Lakini yote haya wamesema kwa utafiti wao, lakini hakuna mashiko katika hadithi wala katika aya wala katika hadithi. Kwa hiyo ni rai ambayo wanayoiona kwamba maadamu Qur'ani inasema mmeharamishiwa kila vilivyo vibaya, kwa hiyo maadamu mavi ya kuku, mavi ya bata yana harufu mbaya ikilinganishwa na mavi ya wanyama wengine wanaoliwa, basi hiyo itakuwa najisi. Kwa hiyo lazima nibainishe hivi, sitaki kusema moja kwa moja kwamba ni najisi au sio najisi, lakini almuhimu kila kitu ili kiingie katika unajisi kinataka dalili. Kwa hiyo maadamu hakuna dalili ya kuonesha mavi ya kuku ni najisi, basi itabaki kwamba mavi ya wanyama wanaoliwa, akiwemo kuku, bata, wanyama wote wanaoliwa, mavi yake yatakuwa sio najisi. Wallahu a'lam.
Ustadh Shani, naam, vipi kuhusu yani wanyama wanaokula watu ni haramu kwa vipi kuhusu papa ama mamba?
Naam.
Papa.
Papa. Oh, unauliza katika masala ya kuala au swala la kula paka kwa kuwa wanakula wanadamu, mamba.
Kwa
Kuhusu paka, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipoulizwa, suila anil bahr, aliulizwa kuhusu bahari, akasema kila kinachoishi baharini, alhillu maitata, tumehalalishiwa mfu wake, na kila kinachoishi baharini ambacho kikitoka kinakufa ni halali, maadamu hakina madhara yoyote. Sasa tutajiuliza, je, yani huyo paka akitolewa ndani ya maji anaweza kuendelea kuishi? Jawabu likisema anakufa, basi analiwa. Kila mnyama anayeishi baharini ambaye akitoka basi anakufa, basi ni halali. Hiyo isitutilie shaka, haijalishi kama anakula watu, anakula sijui anakula, ni halali maadamu tu anaishi baharini na akitoka iwafa, iwakufa, anakufa, basi ni halali. Lakini kama atakuwa anatoka na anaweza kuishi nje pia, basi itakuwa ni haramu, wakiwemo kina mamba, kiboko wale, chura. Kwa hiyo chura anaishi majini, lakini akitoka anaweza kuishi. Kiboko anaishi majini, akitoka na mamba pia naye akitoka. Kwa hiyo wale watakuwa ni haramu kwa mujibu wa fiqhul maakulati wal mashrubat. Fiqh hii ya vyakula vilivyo halali na vya haramu imeelezwa humo. Mamba haliwi kwa kuwa yeye hawezi akakaa, anaweza akaishi barri wal bahar, barri wal nahar, sio baharini, anaweza akaishi mtoni, anaweza akaishi bara. Kwa hiyo huyo inakuwa kwake ni haramu, na pia ana meno misumari ya kushambulia. Kwa hivyo kule kuishi kwake ndani ya bahari, maji na kutoka, na pia anashambulia kwa meno misumari, kwa sababu kila mnyama aliye na meno misumari, yaani meno yake kama msumari, na anatumia kuwindia kama vile paka, wote hao ni haramu kuwala. Naam, Allahu naam,
Kuna swali moja, Ustadh Shani, basi pombe kuwa siki, pombe gani unaokwamba ikiwekwa huwa siki?
naam, ko naam,
Pombe ikageuka ikawa siki ni halali, pombe ipi unaowekwa ikawa siki?
naam. Tayib, swali zuri. Anauliza ni pombe ipi inayobadilishwa ikawa siki? Unaona leo pombe zinatengenezwa kupitia kwa Iliyobadilishwa ikafanyiwa, ilikuwa ni pombe ikabadilishwa ikawa siki, lakini yenyewe ni takhallala yenyewe, basi hiyo inakuwa sio haramu. Nadhani swala la pombe ni swala la uchachu, kitu kinakuwa uchachu. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba ile pombe inapitia katika marhala ya uchachu fulani, na siki pia inapitia katika steji za uchachu. Kwa hiyo itategemea, pombe inaweza ikakaa baadaye ikatoka katika hali ya upombe wake ikaingia katika hali ya uchachu ambao hauleweshi, yaani haiwezi kubadilika, inachachusha tu kitu, ukiweka katika kachumbari, ile kachumbari na inakuwa chachu. Kwa hiyo ikiwa ni pombe ambayo yenyewe imebadilika ikawa siki, kama vile labda mnazi ule, kabla ya mnazi ikiwa haileweshi, mtu ameenda kugema pale, huwa kuna stage zinapitia, mimi sijui, lakini ili kufikia mpaka pombe huwa kuna stage fulani. Kwa hiyo ikifika ile stage ya kulewesha inakuwa ni haramu. Lakini leo watu wanafunika kitu, kikifunika zaidi kinakuwa pombe, lakini kabla ya kuchachuka zaidi inakuwa kitu kimechachuka tu. Kwa mfano upande wa bara uchachusha uji, hawatii ndimu wala limao, wanachukua ule unga wanakoroga, labda kesho ataka apike uji, kwa hiyo anauchachusha leo, anaukoroga, anaufunika, anauweka kando, fayatakhamara. Kwa hiyo ule uji, ule unga unaanza kuchachuka kama kuoza hivi, unachachuka. Kwa hiyo stage ya kwanza unakuwa chachu kiasi. Hii sio pombe wala sio najisi, unaweza akatumia. Alafu ikizidi zaidi, uchachu unazidi. Sasa hapo labda ndio akafanya mambo ya kutengeneza mambo ya pombe katika mambo ya unga, lakini kama ni siki, mara nyingi inatumika katika masala ya matunda. Kwa hiyo itategemea ile pombe.